Zipo ndani kwenye begi. Pole, utapona, unaogopa nini? Sio unapona wewe wa nyumbani tu.
Kama ilivyo ada. Hati nadhani tumezipata na ile nyumba mimi sina shida nayo. Inabidi tuuze, sawa?
Sawa. Boss, vipi kuhusu yule mtoto?
Swali lako ni zuri sana. Yule mtoto itabidi tumpeleke kule msituni.
Okay.
Adana?
Naam.
Naomba yule mtoto afe kimya kimya. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo mtu sihitaji aonekane. Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa mimi nimekuchagua wewe.
Lakini kumbuka bosi, kazi nyingi unanituma mimi. Nafikiri ungewapatia tu wenzangu mmoja wapo ungemchagua ukampatia kwenda kuua yule mzee.
Nahitaji hii kazi uifanye.
Sawa mkuu, nitatekeleza.
Maendeleo ya mgonjwa ni mazuri. Hivyo basi leo ataruhusiwa kwenda nyumbani. Sasa tujalie Tanzania. Nitamwandikia dawa za kwenda kuzitumia kwa kipindi hiki. Sawa. Atapona tu, usiwe na wasiwasi. Karibu.
Asante. Habari za kazi?
Mzuri.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Ya, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Steve. Sijui amelazwa wodi gani hapa.
Steve. Yeye amesharuhusiwa.
Ni muda mrefu sana.
Muda si mrefu sana, nimepishana.
Ya. Oh, vipi hali yake lakini?
Yeye hali yake at least ni mzuri, inaendelea vizuri.
Ah, yuko fit kabisa.
Safi.
Nashukuru sana kwa kazi yako nzuri.
Sijali, hiyo ndio Mwambe Hospital.
Kwa hiyo yuko vizuri kabisa, yuko fit.
Hivi yuko vizuri. Sama hivyo ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Yake.
Ya. Kwa hiyo dokta, nadhani tusikuchoshe sana.
Yeah.
Hatujaja kuchelewa ile.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Haya.
Siku nyingine.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Kama nilivyosema wanangu, mimi leo naanza msafara. Kalunde, wewe ni mtoto wangu mkubwa na kuamini. Nafikiri posho nilimwachiani inatosha. Kalunde, naomba ukae salama na mdogo wako. Kama kuna lolote tuwasiliane kwenye simu.
Hamna tatizo.
Sitaki kusikia vurugu vurugu katika nyumba hii. Nataka mkae kwa amani, kwa furaha. Kama mtakuwa na pungufu wote, mtanipigia simu. Sawa?
Sawa.
Baraka. Naam baba. Wewe ndio babangu, mtoto wangu pekee wa kiume, zwanda wangu. Naomba umlinde huyu. Pamoja na ukubwa wake, lakini wewe ndio baba. Eh? Eh baba. Haya Baraka, eh? Haya mama. Haya mama.
Mimi sitaki baba, mmenitenga.
Ah, hapana. Halo. Nahitajika ofisini. Kuna nini? Lakini mimi leo nina safari. Hivi nawaaga tutu zangu hapa. Na safari sasa, safari yenyewe muhimu, siwezi kuahirisha. Kwani kuna umuhimu gani jamani? Hapana, mimi nafikiri mimi na safari, nasafiri. Okay. Kwa hiyo lazima mimi nifike.
Sasa nitachokifanya kitu kimoja. Nitachokifanya kitu kimoja. Halo. Ehe. Nitaunganisha safari. Kuahirisha haiwezekani, nitaunganisha, nitafika hapo ofisini mara moja afu nitaendelea na safari yangu. Okay, sawa. Sawa sawa sawa. Haya haya haya. Haya, sasa hivi. Haya. Sawa. Watoto zangu, mimi nafikiri kwa kuwa hapa sasa nimeshazuka safari nyingine, mimi nasafiri.
Ila mimi hata sijafurahi, umenitenga.
Kalunde. We mama bwana. Mama.
Basi mmenitenga kwa sababu nyie mko wawili.
Huyu nilikuwa namwambia nitamletea baskeli. Si basi, wewe unataka nini mwanangu?
Mimi nataka gari.
Basi nitaleta. Hakuna matatizo yote. Haya, kweli ni eh? Kweli baba baraka. Haya mama. Kweli mamangu eh? Usiwe na wasiwasi. Haya, baadaye.
Acha nikusindikize. Twende mpaka hapo.
Pumzika mama.
Baba, umesahau simu.
Hapana.
Mpaka hapo.
Unaona? Ndio maana nampenda sana mwanangu Baraka. Una akili sana eh.
Kama unipende.
Anakupenda mama. Binadamu ana pande mbili, kikeni na kiumeni. Huyo kiumeni, wewe kikeni mamangu. Haya mama eh? Kaeni salama, kaeni salama mama.
Safari njema baba.
Haya, na mama nikuletee nini?
Miogo na magimbi.
Mama, safari yangu nakwenda nikuletee magimbi kweli.
Ah, baba, magimbi sana hata njiani.
Haya, sasa sikiliza, nakuletea gari.
Kweli baba, basi niletee hilo gari.
Haya, kwa heri eh?
Haya, bye baba.
Sasa, bye. Haya, okay. Baraka. Bye eh.